Licha ya vikwazo vya kiuchumi, utawala wa kijeshi nchini Niger unaendelea kukaidi wito wa kimataifa wa kurejesha madaraka kwa Rais Mohamed Bazoum, huku viongozi kadhaa wa serikali iliyopinduliwa wakikamatwa. Bakari Ubena anaripoti zaidi hii yanayoendelea huko Niger.
Chama cha Demokrasia na Ujamaa nchini Niger, PNDS, kimesema mawaziri wanne nchini humo, waziri wa zamani na mkuu wa chama cha rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum, wamekamatwa na utawala wa kijeshi, huku chama hicho kikitoa wito wa viongozi hao kuachiliwa mara moja na kusema Niger inakabiliwa na hatari ya kuwa na kile ilichotaja kuwa utawala wa kidikteta na wa kiimla. Kamata kamata hiyo inakwenda sambamba na tamko la utawala wa kijeshi lililowataka mawaziri wote wa zamani na wakuu wa taasisi kurejesha mapema leo mchana magari ya serikali waliokuwa wakitumia. Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS, imewapa wiki moja watawala wa kijeshi ili kuachia madaraka na pia imewawekea vikwazo vikali ikiwa ni pamoja na kusitisha shughuli zote za kibiashara na kifedha kati ya nchi wanachama na Niger. Vikwazo vya kiuchumi vinaweza kuwa na athari kubwa kwa watu wa Niger ambao wanaishi katika nchi ya tatu kwa umaskini zaidi duniani kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa, jambo alilolisisitiza pia leo hii Waziri Mkuu wa Niger Ouhoumoudou Mahamadou.
Ça va être une catastrophe
Vikwazo hivi vilivyowekwa na mataifa ya Afrika Magharibi vitasababisha matatizo makubwa ya kijamii. Kwa raia litakuwa janga kwa sababu Niger ni nchi inayotegemea mno ushirikiano wake na jumuiya ya kimataifa, nchi marafiki na taasisi za kimataifa ambazo hutoa msaada mkubwa.
qui lui apporte beaucoup de soutien.
Ombi la Niger la mkopo wenye thamani ya dola milioni 51 limetupiliwa mbali leo hii na benki ya ukanda huo kutokana na vikwazo hivyo vya ECOWAS. Kwa upande mwingine, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa imesema leo hii kuwa mamlaka pekee ambayo Ufaransa inaitambua kuwa halali nchini Niger ni ya Rais Mohamed Bazoum. Wizara hiyo haikuthibitisha au kukana ilipoulizwa iwapo Ufaransa ilipewa idhini na Niger ya kufanya mashambulizi ili kumkomboa Rais Bazoum aliyepinduliwa madarakani. Wanajeshi wa Niger walionyakua mamlaka wiki iliyopita wameituhumu hii leo serikali iliyopinduliwa kuwa iliidhinisha kitendo cha Ufaransa kuweza kufanya mashambulizi kwa nia ya kumkomboa na kumrejesha madarakani Rais Bazoum. Hata hivyo, Ufaransa imesema inatoa kipaumbele kwa usalama wa raia na ofisi zao ambazo hazitakiwi kulengwa na vurugu kulingana na sheria za kimataifa. Hapo jana, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisisitiza kuwa nchi yake itachukua hatua iwapo raia au maslahi yake yatahujumiwa nchini Niger. Kupinduliwa kwa marais waliochaguliwa kidemokrasia katika mataifa ya Sahel kama Mali, Burkina Faso na Niger kumekuwa kukiambatana na maandamano makubwa ya kuipinga Ufaransa na kuiunga mkono Urusi.